Mtazamaji wa Miki TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa. E bwana, baada ya mapenzi ama mahusiano ya mkali Harmonize kuhamia kwa mtoto mzuri Abby Chams, mtoto wa Kishua, hii imefanya kumuibua msanii Toxic Fuvu ambaye anaondoka kwa miondoko ya hip hop kuja kuzungumza kupitia mistari, namna ambavyo ametengeneza goma lake ameliachia. Humo ndani kuna mistari mingi ambayo inaonyesha kile kitu ambacho anakipitia mwana. Kwanza humo ndani kaonyesha disrespect kwa Harmonize kwamba siwezi nikakuheshimu tena, wala siwezi nikakuita Harmonize wala Konde, wewe nitakuita Rajabu, kwa sababu everybody anafahamu kwamba Toxic Fuvu ni mtu ambaye alikuwa anamzimia sana Abby Chams. Ilifikia tu mpaka Toxic alienda nyumbani kwa kina Abby. Nadhani mtakuwa mnakumbuka, kwa wale ambao mnakuwa mnafuatilia mambo, yani wakali wa hizi kazi, mtakuwa mnakumbuka what I'm talking about, you know what I'm saying. So humo ndani Toxic kwenye ngoma yake amesema kuwa alienda kwa kina Abby Chams na suti ya kuazima pamoja na maua rozi. Lakini kitu kikubwa ambacho tumekishangaa zaidi kwenye hiyo ngoma, anasema kwamba Abby Chams alimwambia kwamba Toxic, please, kama unataka kuwa na mimi jitahidi uninunulie tumbo. Unajua tu tumbo fulani tu kizungu tu ule bana, maana alikuwa hana pesa lakini akaamua kujichanga changa nini laki laki hizi, ameshanunua kambwa. Sasa anasubiri kwenda kukapeleka, afu anakuja kusanuka kwamba Abby Chams yupo na mtu mkubwa CEO wa Konde Gang, unamzungumzia Harmonize. So jamaa anamuuliza Harmonize kupitia verse yake moja kwamba haya sawa, huyu mbwa mimi nitampeleka wapi sasa? Maana kama ni ambaye nitaka kumletea tayari uko naye. Ni pain juu ya pain, mwana anaumia ile kinoma noma. So hatuelewi kwamba mtoto wa Abby Chams kitu gani ambacho amedata nacho kwa Harmonize, lakini mapenzi kikohozi design kama hiyo ameangukia kwenye mikono ya Konde Boy. Konde naye amezua gumzo sana kwa sababu watu wengi tunafahamu Konde Boy anapenda wale kina dada fulani ambao kidogo mashallah Mwenyezi Mungu kawabariki. Lakini sasa hivi kahamia kwa mtoto mzuri Abby Chams, kidogo imezua maswali makubwa kwamba ndo vile bora ugali dagaa kwenye amani. Bwana huyo ni Harmonize. Lakini Toxic Fuvu wanetu tumsaidie, tujue tunafanyaje tusije tukampoteza, kwa sababu design mwanetu ali fall in love. Nakumbuka alishakugombana mpaka na Young Lunya kwa sababu ya Abby Chams, alafu leo hii anamwona Harmonize design kama ana bang na pisi yake Abby Chams. Venzo kukubaliwa, lakini yeye anaamini kwamba huyo alikuwa ni mpenzi wake na future is bright, lakini mambo yameenda ndivyo sivyo. Yes, kama kawaida tutaendelea kukuletea na kukujuza yale ambayo yanaendelea, lakini usisahau kwenda kwenye YouTube channel ya Toxic Fuvu, kaangalie goma hilo hapo inaitwa Hili Limeniumiza, uone namna gani ameweza kutiririka maneno mengi sana humo ndani juu ya penzi la Harmonize pamoja na Abby Chams. I let you go. It is what it is. My name is Dr. Mega Mouth. Until next time, my man.